You are watching GPTV, the most informative channel.
Hujambo mtazamaji wetu wa leo ndani ya GPTV kwa habari zetu kuu siku ya leo, nikitumai u buheri wa afya popote ulipo, na vile vile shukrani kwa kuendelea kupata habari zetu pamoja na vipindi zetu ambavyo vinakujia kila siku na kila wakati. Vile vile waweza kutupata ndani ya Facebook page yetu Gachie Prestige pamoja na YouTube yetu Gachie Prestige. Mimi ni msomaji wenu wa leo Lineker Tadeus. Jambo na karibu. Ikiwa ni siku ya mwisho ya kusajili wapiga kura kwa mujibu wa IEBC, Mahakama Kuu kule Eldoret imeelekea mahakamani na kuweza kuamrisha IEBC kuendeleza zoezi hili kwa siku 7 hadi tarehe 9 mwezi huu.
For your presence here. We have been here since very early in the morning this day. We had filed a petition which was filed under certificate of urgency, and we were seeking some orders to prohibit IEBC not to close the mass voter registration that is due to end tomorrow. And now we are so, so happy. My client is so happy that at least the court has been kind enough to give a prohibitory order against IEBC not to close its exercise of mass voter registration that was due to end tomorrow. The court has been able to extend that exercise for the next 7 days until 9th of November 2021, when we'll be required to come back after serving all the parties concerned. The judge, Justice Eric Ogola, agreed with our views that so far the IEBC has not been able to meet its target of 4.5 people that it was targeting to register, and it has only been able to register around 760,000. So the judge recommended that, or rather has recommended that it's in the public interest that the exercise continues pending the hearing and determination of our application and also the petition, which are now due for hearing on 9th of November 2021. And I think we want to inform the chairman of IEBC, Wafula Chebukati, that please be aware that there's an order of the court prohibiting you to end the exercise. So continue with the exercise. We are going to serve you with this court order. We are going to serve you with the court documents, whereby we'll be expected to come back in court on 9th of November 2021. I want to believe that this being the press and the media, be aware that this court order, and if anything happens and you close the exercise, then we'll not relent, we'll still come back for contempt of court. The court has directed that the exercise should continue until 9th of November, when we come back for inter-parties hearing. And I want also to get to all the young people that have not registered. Please take this advantage.
Huku viongozi mbalimbali ambao wanaegemea mrengo wa UDA wakiendelea kumshutumu Rais Uhuru Kenyatta kutokana na matamshi aliyotoa wakati alipokuwa anazuru kule Ruiru kwamba hataweza kuachia wezi serikali wakati hatamu yake inapoisha. Kwingineko, naye mbunge wa Murang'a Kusini, Osoro ameweza kumshutumu rais akisema kwamba anafaa kuwa mstari wa mbele kuweza kuwakamata hao wezi ambao wanawataja wezi na kuweza kuweka ndani badala ya kutoa vitisho kwa wananchi.
Juzi tumesikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wetu, akisema ya kwamba hataruhusu sijui akina nani ati wezi wakuwe president wa Kenya. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa heshima kubwa, yeye tu ndiye alisema ya kwamba anajua bilioni 2 zinapotea Kenya hii kila siku, na yeye ndio president.
Ako na askari, ako na kila mtu, ako na NIS, ako na kila kitu ya security. Kama anajua mwizi ni nani ambaye amesimama kiti, aende amshike, ampeleke kotini, kwa sababu yeye ndio president. Lakini sisi tunajua wezi ni akina nani. Hii serikali ya handshake, pesa ya COVID ilipotea na KEMSA, na tunajua wezi ni kina nani. Hatujaona hata mmoja akishikwa. Si mnajua namna hiyo? Kama President Uhuru Kenyatta anataka kutame wezi Kenya hii, atumie security agencies. Sio maneno ya kushika akina Osoro na kuwaweka hapa Keroka. Hata mkitushika mara 100, mimi na support huyu muungwana, my friend.
Na kwingineko, Daktari ya Mohamed ameweza kwa rai wanawake kaunti ya Isiolo kuwa mstari wa mbele kuweza kupigana dhidi ya ukeketaji wa wasichana wadogo. Akizungumza akiwa akihutubia wanawake kule kaunti ya Isiolo, ameweza vile vile kuwarai wanawake wa kaunti hiyo kujitokeza na vile vile kung'ang'ania vyeti mbalimbali na kuwa katika miradi na maendeleo ya mitaa pamoja na mji wa Isiolo.
Sisi watu wafugaji, jamii ya wafugaji kutoka kaunti hii, mimi najua sisi ndio kwanza kwa kimila yetu, wamama ni kazi yao ni kukaa tu nyumbani, hawatambuliki sana. Hiyo maneno tunataka tu reverse. Wamama wanaweza fanya kazi yoyote wanaume wanaweza fanya, kweli ama rongo? Kabisa, lazima mtoke mbele, mchukue nafasi yenu. Wale watu bado wanasumbuana hapa, nyinyi ndio mnafaa kuwa kwa forefront kupigana na hii kimila ambaye ni kimila duni ambaye haisaidii. Hii kimila inafaa kuisha. Zamani mimi nakumbuka wamama ndio wanasukuma Morans, warriors kwenda kupigana. Kweli ama rongo? Mpaka mko na special song mnawaimbia mpaka ile wale waoga hawezi pata hata.
Tukisalia kule Isiolo, afisa mkuu wa fedha Bwana Alfred ameweza kuwarai vijana kujitokeza na kujiunga kwa vikundi mbalimbali ili waweze kupata ufadhili kutoka kwa serikali kuu, na vile vile ufadhili huo utaweza kuwasaidia kuachana na masuala mengi ya visa ambavyo vitaweza kuweka mashakani, na vile vile ufadhili huo utaweza kuendeleza maisha yao na vile vile kupata viwango vingi vya kimaisha.
Kuja pamoja wanaweza kuwa na effect na maisha yao. Wakikuja pamoja wanaweza kuweza kusaidiana na hata kuweza kuepukana na maneno ya radicalization hata ama drug abuse. Na saa hii watoto yetu ama vijana wetu watakuwa na maisha bora. Kwa hivyo ili kuwaleta pamoja, tukiwaleta pamoja tunajua at least wataendelea vizuri, lakini kama wako huko nje hawakuna kuwahusisha na wengine wako na mashida. There are a lot of opportunities, lakini haziwezi kufaidi mtu akiwa peke yake. Mtu akiwa peke yake, kusema ukweli, hatasaidika, lakini vijana wakijiunga pamoja, we have a serikali, tuko na serikali kuu, tuko na serikali ya county ambayo iko na viegezo muhimu ambayo wanaweza saidika, na kuna NGOs ambazo zinaweza wasaidia, lakini haitasaidia mtu mmoja.
Na mtazamaji wangu, shukrani kwa kuendelea kuwa nasi hadi wakati huu. Ni wakati mwema kusema kwamba elekea katika mapumziko machache na usonge mbali. Tutarejea baada ya muda mfupi kwa habari zinginezo zikiwemo habari za shule kuchomwa na vile vile habari za ajali pamoja na mauaji kule kaunti ya Busia. Usonge mbali.
You are watching GPTV, the most informative channel.
Welcome to Ayub's Cave and Hotel. We are located at the National Oil Petrol Station, Gachie Gishagi, opposite the Kihara Modern Market. Our services includes breakfast, lunch and dinner, all with an excellent customer care service.
Welcome to Royal Gishagi Healthcare, located at Washeke Court, Gishagi, opposite Car Wash Stage. Our hotline numbers are 0712 90 8728, and our Airtel number is 0101 786966. We offer the following services: consultation, which is free, pharmacy, lab, pregnancy crisis counseling, family planning, eye clinic, and ultrasound. Thank you and welcome all.
Mimi si kilema na kueleza hilo. Shampoteza mama. Wewe si mfalme hapa. Unasikia?
Huyo unayemwona hapa ndio Bi Zweda.
Mamako?
You are watching GPTV, the most informative channel.
Hujambo na karibu tena. Viongozi mbalimbali wa makanisa kule Murang'a wamejitokeza na kuweza kuwaonya Wakenya dhidi ya kuwachagua viongozi ambao wana nia fiche, haswa nia ya kuweza kujinufaisha wao wenyewe na badala ya kuwachagua viongozi ambao wako na maono na maendeleo. Akizungumza na wanahabari hapo jana, aliweza kuwarai wanasiasa kuacha siasa za matusi pamoja na vitisho na badala yao kuendelea na ajenda ambazo walichaguliwa kuweza kutimizia wananchi.
Those people who only wait for people to add value and they come to seek, they come to consume what other people have labored so, so much. And in this country, we are praying that God may give us leaders who will add value, but who will not be parasites. So that when ordinary Christians labor so, so much in their tea, in their coffee, in their dairy, in their farming, in their hustling, that the government and the leaders will help those people to move from one level to another in progression. But it will be very unfortunate if we get leaders who will make us like slaves. We labor so much, but they become parasites to consume what other people who have been doing a lot of hard work.
Naam. Huku swala la UDA pamoja na Jubilee likiwa limeshika kasi, kila mmoja akiwa anajipiga kifua nani kibabe ni nani mbabe. Kwingineko, mbunge wa Wundanyi ameweza kuwarai wananchi kwamba wasiweze kupotozwa wala kudanganywa na swala nzima la hustler ambalo naibu wa rais William Samoei Ruto anaendelea kujipigia debe nalo, na badala yake kung'ang'ana na kuendelea kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta kwamba wao wataendelea kuwa nyuma na wataendelea kumsikiza Rais Uhuru Kenyatta.
Na wakasema kwamba kitu kikija kizuri wanasema wao ndio wameleta. Kile kisemekana kwamba ni kibaya according to them wanajitenga. Wananchi wangu, sitaki tudanganye. Sitaki tufanye nini? Walikuja wakasema ati wameleta contract. Na mimi na wewe tunajua. Rais Uhuru Kenyatta anajua. Huyu aliyesema hiyo hata hajui contract alikuja kuja vipi hapa. So wale ambao tulipiga makofi ni sawa, lakini I want to clarify that tusidanganywe ati wa vijana wetu sio waanze kuitwa hustler. Kama hutaingia kibaruani hautakula. That is the reality. So hata ukijiita hustler alafu unatembea hapo unasema unaunga watu mkono na huna kazi ya kufanya, wewe ni bure. Bure. Mtu asiwadanganye hapa undani. Ati utapatiwa sijui, wanasema wheelbarrow. Let's be careful, my people. Let us be sisi na watu wangu. Na mimi nasema kama mjumbe wangu ananipenda sana. Ama ni uongo watu wangu? Ama ni uongo jamani? Sisi tuko nyuma ya Uhuru Muigai Kenyatta. Pale rais atatuambia turuke, tutaruka ama Hatutaruka? Wale rais anatuambia tuketi, tutaketi ama hatutaketi? We are waiting for the signal. We are waiting for what? Tunangoja nini? Hiyo signal ikija mimi nitawaletea hapa. Mimi nitakuwa champion number 1 wa ile signal Uhuru Kenyatta.
Tukiacha masuala ya siasa pembeni, hebu tukaweze kupata taarifa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari hapa na kule. Imekuwa ni kama mtindo wakati muhula wa pili unapowadia shuleni hapa Kenya, kwamba visa vya kuchomwa kwa shule vimekuwa ni kama vya kawaida. Maana kwa huu mwaka pekee shule ya wavulana ya Chavakali imeripotiwa kuchomeka, vile vile shule ya wavulana ya Molo. Kutokana na hilo, wapata kwamba shule ya wasichana ya Buruburu imeweza kufungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya moto kuzuka na kuchoma mabweni tofauti tofauti. Jambo ambalo limekuja kama swali, ni nani wa kulaumiwa kati ya wasimamizi wa shule au wanafunzi?
Ikifungwa.
Kwa kweli ni swala la kutikisha. Naam, kwingineko watu watatu wameripotiwa kuaga dunia baada ya kuhusika kwa ajali ya barabara kule barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Nakuru. Ajali hiyo iliweza kuhusisha gari moja la kibinafsi dhidi ya gari la matatu ambalo lilikuwa likielekea Nairobi. Walioshuhudia walisema kwamba dereva wa gari la matatu alikuwa anajaribu kuweza kumpiku mwenzake na ndio manake akaweza kugongana ana kwa ana na yule aliyekuwa gari la kibinafsi. Waliojeruhiwa wanaendelea kupata matibabu katika hospitali tofauti za Kikuyu pamoja na Naivasha. Waliofiwa tuomba Mungu akaweze kulaza roho zao mahali pema peponi.
So inatakikana madereva wakuwe na uangalifu na kuwa macho wakati wanaendesha magari.
Watu wapatia ambulance kadhaa kwa hii barabara, ndio accident ikipatikana watu wakipelekwa kwa mahospitali kwa haraka, because kama si ambulance, kama venye ambulance imekawia, kuna maisha ingeokoreka.
Hii barabara bado inahitaji kuongezwa some bumps, kwa sababu ukiangalia kutoka huko juu mpaka chini huko Rironi ama eka 5 utapata bump. Kwa hivyo watu wanaweka ile speed ambayo mtu anafikiria.
Hiyo inamaanisha kwamba madereva wanafaa wawe makini hasa tukielekea msimu huu wa Krismasi. Naam, tuelekee kule kaunti ya Busia. Katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, polisi wanaendelea kumsaka mwanaume kwa jina Bernard Ouma ambaye anadaiwa kumkata mke wake mkono na vile vile kuweza kumwacha na majeraha makali mwilini. Mwathiriwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia, huku anayedaiwa kumkata mkono ambaye ni mumewe akiwa yuko mafichoni. Majirani wanasema kwamba hawa wawili wamekuwa wakizozana kwa muda na vile vile kuwarai polisi kwamba waweze kumkamata huyo jamaa, maana huenda akarejea nyumbani na kuweza kufanya uhalifu zaidi.
Sisi tulikuwa tunaomba serikali na polisi kwa jumla, huyu mtu ako on run na anaweza rudi kufanya mambo madhara kwa hiyo boma. Hata wale watoto wenye wamebaki wako hatarini.
Lakini msike aoneko vile uchungu ambao huyu mtoto ameona. Kwa maana jana tulikuwa niko nyumbani nasikia nduru. Kwa maana vile nikimbia nikienda napata huyu mtoto ameanguka, ana mikono imekatwa. Sasa tukaanza kutafuta gari.
Nilimpata huwa naona, lakini fahamu imepotea, mkono imekatwa, umeanguka huko, mkono ingine umekatwa mara mbili ikakatika, lakini.
Kweli jambo la kutamausha sana, weje wapendanao wakafikia kiwango cha kutaka kutoana roho. Naam, kufikia hapo sina budi kusema nimefika tamati ya habari zetu kuu za leo ndani ya GPTV, nikitumai umekuwa na muda mwafaka na muda mwema tangu tulipoanza hadi napofika tamati ya habari zetu. Vile vile usikose kujiunga na mwenzangu atakayekuletea habari hizi kwa lugha ya Kiingereza, Faith Cheruiyot, na natumai tutakuwa na wakati mwema hadi habari zitapofika. Nimekuwa msomaji wenu wa leo Lineker Tadeus. Uwe na siku njema, siku yenye mafanikio. Tukutane hapa kesho tena muda kama huu. Alamsiki.
You are watching GPTV, the most informative channel.